Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, tumepokea swali hapa. Swali linauliza kwamba ipi hukumu ya baba wa binti ambaye tayari yupo katika nyakati za kuweza kuolewa? Nini hukumu ya baba huyu atakapomwambia labda kijana wa kiume kwamba nimekuozesha binti kwa jambo hili ulilonifanyia, namna hivi ulivyonifurahisha, nimekuozesha binti yangu au nitakupa binti yangu?
Naam.
Hukumu yake ikoje, Shekhe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema kweli swala la ndoa sio swala la mtu mmoja ndo anayeamua. Sio swala la baba ndo ambaye anaamua kwamba mimi sasa hivi nimeamua kufanya hivi, nimeamua kuozesha, nimeamua kukuozesha kijana fulani. Bali kuna vitu ambavyo vinafungamana. Lakini baba ana nafasi kubwa kwa sababu yeye ni walii. Yeye ndo walii katika ndoa, na wao wanasema kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ndoa bila walii. Lakini walii huyu huyu asivuke mipaka. Yeye amefurahishwa na kijana, labda kwa jambo amelifanya, amemfanyia yule kijana, akaona basi kwa nafasi aliyokuwa naye aseme na kuozesha binti yangu. Lakini ile neno kuozesha binti yangu hawajashauriana na binti yake. Kama atakuwa ameshauriana na binti yake itakuwa ni sahihi, lakini kama atakuwa hajashauriana na binti yake itakuwa sio sahihi, kwa sababu atakuwa amemvukia mipaka, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ridha baina zawjaini, yani ridha, kila mmoja awe radhi na mwenzake. Kwa hiyo hawa wanandoa wawili kila mmoja awe radhi na mwenzake. Ikitokea mmoja hayuko radhi na mwenzake, basi ndoa haipo. Mwanamke labda hayuko radhi na ule mwanaume, au mwanaume hayuko radhi na mwanamke ambaye anaenda kumwoa, basi ndoa hakuna. Lakini kama wote watakuwa wako radhi, huyu binti atakuwa yuko radhi na kuolewa, basi moja kwa moja baba atalazimika kuozesha, kama vile ilivyotokea kwa Nabii Musa alayhi salam. Ni kwamba Nabii Musa yeye alifanya ujira kwa Sheikh Shuaib, alifanya kazi pale kutokana na yani yeye kutokana na kazi aliyoifanya Nabii Musa ni kuwasaidia tu wale mabinti wa mzee Shuaib kunyesheleza, yani kuwasaidia kuchota maji pale ili wakanyesheleze mifugo yao. Akapumzika sehemu. Baba wa yule mabinti, baba wa yule wa wale mabinti aliposikia akaona Nabii Musa akifanya jambo moja zuri sana, ikabidi afanye ushauri pale, watakuwa tayari mmoja wao kuolewa na Nabii Musa. Ikaonekana kwamba mmoja yuko tayari, na ndio maana mmoja akatumwa, anambia nenda kamwite Musa, kamwite ule kijana alowasaidia. Na wakati wanakuja, Musa ametangulia, ule binti yuko nyuma. Akasema walipofika, taarifa kabla ya kufika, taarifa alozungumza ni kwamba baba anakuita, anataka kuozesha mmoja katika sisi. Sawa, baba anakuita. Na mzee alipofika anasema nataka nikuozeshe mmoja katika hawa binti zangu, lakini utafanya kazi fulani. Kwanza amefurahishwa na kazi ya kwanza, lakini pia akaja akamwambia utanifanyia kazi fulani, kwa maana kwamba kulikuwa tayari kushakuwa na shura, wamekubaliana, na binti ambaye anatarajiwa kuolewa na Nabii Musa alikuwa tayari yuko selected, anajulikana kwamba ni nani. Kwa hiyo ikatokea hii. Kwa hiyo radhi au ridhaa lazima ipatikane, ridhaa kati ya wanandoa. Kwa hiyo kama binti atakuwa yuko tayari na kauli ya baba ishatoka, haina tatizo, lakini kauli ya baba ikatoka alafu binti akawa hayuko radhi, bado itakuwa si yenye kutekelezwa. Wallahu a'lam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairi shekhe, na nikutakie wakati mwema.
Nashukuru sana.
Shukran.